Tunakutana hapa tena na majukwaa haya ya wanawake, jukwaa la wanawake mkoa wa Dar es Salaam, ni mwendelezo wa utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais alilolitoa tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2021 mkoani Dodoma, ya kuwataka viongozi wa ngazi zote nchini kuyalea, kuyatunza majukwaa ya wanawake. Sisi hapa kama viongozi tupo katika kusimamia maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Ndio maana mnaona wakuu wa wilaya wote wako, makatibu tawala wa wilaya wako, kwamba ngazi zote haya majukwaa yasimamiwe vizuri, tuyalee. Leo nyie mlioko hapa ni viongozi, na katika dhana hiyo tulianza Dar es Salaam kuwa mstari wa mbele kuyauisha majukwaa haya ambayo yalipoa, kuyafufua vizuri, na Dar es Salaam tuko mbele zaidi. Tuna uongozi uliokamilika wa ngazi zote, na sasa tumepata uongozi wa mkoa kiongozi wa Fatuma Kange na mwenzake Husna na wengine wote waliotambulishwa. Na baada ya kupata huu uongozi sasa, mimi naamini kwa kasi ninayoitaka mimi, Dar es Salaam itakwenda mbele. Hongereni sana na poleni sana, kwa sababu mnao majukumu makubwa kwa wanawake hawa katika kuwaongoza na kufikia matarajio tunayofikiria. Niwapongeze, huu ni mwanzo mzuri mlioanza nao kwa kutoa mafunzo kwa viongozi kwanza. Viongozi wakielewa wataenda kupanda mbegu nzuri kwa wanaowaongoza, kuliko mgeenda tu huko hawa viongozi hawajaelewa na mnawachanganya na wengine ambao wanapaswa kuwaongoza. Kwa hiyo pongezi sana mwenyekiti na ofisi yangu kupitia rasi na watendaji wote kwa ubunifu mzuri mliofanya ya kutoa mafunzo haya. Niwashukuru sana CRDB, benki yetu, kwa kuwa mdhamini wa shughuli hii wa mafunzo haya. Fikishie pongezi kwa mkurugenzi Bwana Majidi kwamba mkuu wa mkoa amefurahi sana, na tukiwapongeza na kuwashukuru, ni wakati huo tukiwaomba tena muendelee kutusaidia na kuwasaidia kina mama katika wilaya zao. Niwapongeze, niwashukuru Uongozi Institute kwa kuwa sehemu ya watu watoa mada siku ya leo. Hawa jamaa wako vizuri, yaani kuja kutoa mafunzo, kuwapata hawa waje watoe mafunzo kwa wanawake ni taasisi imara. Mkisikiaga semina elekezi za mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, ni Uongozi Institute. Kwa hiyo mimi mna bahati sana. Mimi kama mkuu wa mkoa nataka Uongozi kuanzia mkoa, wilaya na ngazi zote, pamoja na mafunzo yatakayopata. Mimi sitaki siasa, nataka kuona mabadiliko chanya kwa wanawake, tuyaone chanya. Yaani wanawake wa Dar es Salaam wayaone, wafeel kwamba tuna jukwaa na maisha yetu yamebadilika kutokana na jitihada zinazofanywa na uongozi wetu wa jukwaa la wanawake kuwawezesha kiuchumi. Nataka mabadiliko chanya ya kuonekana, tuwafikie wanawake wengi, twende na mpango kazi ambao utaleta matokeo chanya na watu wakatoa ushuhuda. Tukifungiana tu hapa, lakini mwisho wote nyie mna watu mnaoongoza wako chini huko mtaani kuni wanawategemea. Kwa mafunzo haya na uongozi mzima, tuelekee kuleta mabadiliko chanya kwa wakina mama huko walipo. Kwa hiyo tunahitaji mpango kazi unaotekelezeka, unaotoa matumaini kwa akina mama, kwa wanawake wapo huko. Kwa hiyo wakuu wa wilaya, wakurugenzi, makatibu tawala, watendaji wa ngazi zote, tutekeleze agizo la Mheshimiwa Rais kuwalea hawa akina mama katika maeneo yetu. La pili, dhana ya kuwawezesha wananchi kiuchumi. Pigia neno kiuchumi. Unajua isiwe maneno, ile dhana, neno kiuchumi, kuwawezesha tukabadili maisha yao, lakini tusiwanyime fursa zilizopo katika halmashauri zetu.
Lengo kubwa la benki ya CRDB kuwepo hapa, nimesimama kama nilivyosema, ni mwakilishi kutoka benki ya CRDB, lakini benki ya CRDB imekuwa ikianzisha na kubuni bidhaa na huduma mbalimbali ambazo zinakidhi au zinakidhi hitaji la wananchi. Wananchi hawa ni wepi? Ndio hawa wakina mama au wanawake ambao wanajishughulisha katika shughuli mbalimbali katika kuhakikisha kwamba dunia inakwenda sambamba au inakwenda na inakimbizana kiuchumi. Basi nitakwenda kutaja baadhi ya maeneo ambayo tunaweza kushirikiana nanyi na tumekuwa tukishirikiana nanyi siku nyingi. Tunayo huduma ambayo inaitwa Malkia Account, ambayo hii ni akaunti mahususi kabisa kwa ajili ya kina mama au wanawake. Jamani, benki ya CRDB inaposema benki inayosikiliza mteja, basi hitaji hili lilisikilizwa na benki ya CRDB ikaweza kuanzisha Malkia Loan au Malkia Account, ikiwa ni akaunti mahususi kwa ajili ya wanawake, kwa wewe mwanamke kuweza kujiwekea amana zako sehemu salama. Utakwenda kujitunzia fedha zako sehemu salama. Lakini katika kuliangalia hili kwa undani, benki ya CRDB ikasema kiasi kile utakachokuwa umewekeza katika akaunti yako hii ya Malkia utaweza kukopa zaidi ya 90%. You can imagine. Nadhani tunaweza tukaungana nanyi kwamba kiasi nimeweka milioni 5, katika milioni 5 niliyoweka ile ile naweza nikakopa na ile ile ndio ikawa ndio dhamana. Kwa hivyo benki ya CRDB iliangalia hili na kuona kwamba mwanamke au mama unaweza kunufaika kupitia hiki. Lakini vile vile tunakukumbusheni kuwa na mazoea ya kujiwekea fedha zako sehemu salama. Tumezoea nyumbani tuna vibubu, lakini usalama unakuwa ni mdogo pale unapokuwa umetunza fedha zako ndani. Lakini ukitunza kwa wadau au taasisi zinazoaminika na ambazo zimepewa nguvu ya kuweza Kukutunzia fedha zako kinakuwa ni kitu kizuri, lakini vile vile ni kiasi kidogo ambacho kitakuhitaji wewe uweze kuwekeza katika akaunti hiyo, ambapo tunasema ni malengo maalum kwa ajili yako. Kiasi chenyewe ni kuanzia shilingi 50,000 na utakuwa na saving plan ya muda endelevu kulingana na wewe utakapokuwa umehitaji, si ndio? Lakini katika akaunti hii imepewa sifa nzuri kabisa ya kutokuwa na makato pale unapohitaji kutoa na unapokwenda kuweka. Tumekuwa na huduma sehemu nyingi, ukiwa unaweza ukawekeza kwa mawakala, lakini vile vile sehemu mbalimbali benki zetu zimetapakaa, unaweza ukawekeza sehemu hizo. Naendelea kipengele kingine, benki ya CRDB bado inazidi kuangalia kwamba mama au mwanamke bado anahitaji nguvu ya kuweza kuendelea. Tukawa tuna kitu kinaitwa Malkia Loan, mkopo kwa wanawake au mikopo kwa wanawake yenye riba ndogo kabisa ya 14%. Mikopo hii ambayo ilipewa jina ya Malkia Loan, tunaipa jina yenye kuisha au kufanana na mama. Mkopo huu ambao una 14% tofauti na taasisi nyingine za kifedha, mtakwenda kuangalia namna gani, hatujitaki, lakini ukiwa na kizuri siku zote utakisema. So tunasema if you deserve, you deserve. Kama unastahili unastahili siku zote. Lakini bado benki ya CRDB katika mikopo hii iliyokuwa imeanzishwa ilikuwa na vigezo vingi. Utahitajika uwe na leseni, uwe na TIN number, uwe na bank account, lakini bank account yako uwe umeweza kuzungusha. Tukaona bado kuna jukwaa kubwa ambalo kuna wadau wengi ambao tunakuwa tumewasahau. Wadau hawa basi, benki ya CRDB kupitia CRDB Bank Foundation, ambayo taasisi hii isiyokuwa ya kuendeshwa kifaida, ni kwamba imekuja na jambo kubwa ambalo tunasema kwamba tunaweza kukusaidieni bila kuwa na vigezo hivi nilivyokwisha kuvitaja. Lengo kuu tu ni kuhakikisha kwamba tunainua uchumi wa wananchi, hasa wakina mama ambao wao wamekuwa wakipambana na kuhakikisha kwamba gurudumu la maisha linakwenda vizuri sambamba. Basi benki ya CRDB ikaweza kuanzisha programu mpya ambayo inaitwa Imbeju. Imbeju ikiwa inamaanisha herufi ya kwanza I ni innovation, lakini neno Mbeju tunasema ni seed, tunasema ni seed capital. Hivyo tunasema ni mtaji wezeshi kwa vijana na wanawake wajasiriamali. Huduma hii ambayo tulikwenda kuifungua mnamo tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka huu 2023, ikiwa imepewa heshima kubwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa ambaye yeye ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuliweza kufungua na kuweza kuifungua dirisha rasmi la kuweza kuanza kufanyika kwa maombi. Kipekee kulingana na muda, nipende pia kutoa rai kwenu ninyi viongozi ambao mmeweza kujumuika nasi siku ya leo, mkawe maambasada wazuri katika kuyafikisha haya niliyokwisha yaongea kwamba benki ya CRDB inagusa engo zote au inagusa nyanja zote kwa kuangalia uhitaji wa jamii yetu, lakini kuna wale wenye sifa na kuna wale ambao hawana sifa, lakini wanajikwamua na wanapambana katika kuhakikisha kwamba wanaendelea. Basi niwashukuruni viongozi ambao mmetupa nafasi hii siku ya leo, lakini milango iko wazi. Jamani, milango yetu sisi tumeandika sukuma na kuvuta, pull and what? Nadhani tunaelewa ile milango unasukuma kwenda benki. Niwaambieni tu kwa ufupi, si lazima kuja benki uje kuweka fedha au si lazima kuja benki uje kuomba mkopo. Tunatoa pia ushauri, si ndio? Na katika programu hii pia benki ya CRDB itakwenda kutoa mafunzo kwa akina mama. Mafunzo haya ni bure, tutawaiteni, tutafanya mafunzo bure kabisa. Baada ya mafunzo tutaangalia uhitaji wenu na tutakwenda kuwanufaisha.
Ni imani yetu kwamba mafunzo tutakayopata leo yatatusaidia sana sisi viongozi namna ya kwenda kuenenda katika uongozi wa majukwaa, lakini namna ya kuendesha majukwaa yetu. Lakini kikubwa nilitangulia kukisema na ninaomba nikirudie tena kwamba matarajio yetu ni kwamba kwa mkoa wa Dar es Salaam jukwaa letu litaendelea kuwa kioo, litaendelea kuwa mwalimu kwa majukwaa ya mikoa mingine, kwa sababu Dar es Salaam ndio kioo cha nchi. Dar es Salaam inaonyesha njia, wengine wanafuata. Kwa hiyo imani yangu, na kila nikiangalia viongozi wao, Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaona kabisa hiki ambacho ninakisema kwamba tunao walimu wa kwenda kuonyesha njia kwa majukwaa ya mikoa mingine ambayo yatafuata.